Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wajib alaina ta'allam ma hitaju fil ahkam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, wafuatiliaji, watazamaji wa Nadua Online TV, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma yake leo ametuleta tuweze kupeana elimu mbalimbali. Ndugu yangu, kumekuwa na malalamiko, baadhi ya watu wasema sisi wengine hatujui Kiarabu, wengine hatujui Qur'ani, unatufundisha masomo ya Qur'ani? Hapana. Mimi nafundisha masomo ya Qur'ani, mimi nafundisha masomo ya mitishamba, mimi nafundisha masomo ya tarasimu, na mimi nafundisha masomo mengine na mengine hayo, panoshikeli, barahatihi na mengine tu tutakuja kuyaona. So sawa, ila tunapokuwa kwenye Nadwa tunabeba watu wote. Ina maana kuna mtu sasa hivi tukimfundisha maajabu ya mti unaoitwa labda mlangamia, yuko Oman, yuko Uingereza, yuko labda sehemu ambazo hamna miti shamba, tayari unamnyima faida. Kwa hiyo kuna siku utakuta masomo ya Kiarabu, kuna siku utakuta masomo ya Qur'ani, kuna siku utakutana na masomo ya miti na mengine na mengine, ili hali kila mmoja. Ndio maana hapa uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe hauna hata hiyo imani kusema Mungu popote pale, lakini unatakiwa kujua wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu, na kila mmoja Allah anampa maradhi na kila mmoja Allah anampa shifaha. Kwa hiyo sisi tunapoelekeza chukua mti wa fulani ukapate dawa fulani, hata wewe usiye ukifanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu umeelewa na ukaamini, unaweza ukafanyia kazi. Kwa mfano mtu unamwambia maradhi labda ya kuumwa na labda na kichocho, chukua majani ya mbaazi yachemshe, tia karafumaiti, tia bati soda, tumia kunywa, maradhi ya kichocho, maradhi ya UTI yatapona. Ina maana wewe hapo unahitaji nini? Sura ushanielewa, kafanye upone kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kusema unafundisha tu Waislamu au unatufundisha sisi, wewe una concentrate sana kwenye tarasimu. No, kila mmoja anakwenda kutokana na masomo yalivyo. Tumefundisha somo ni na kitu fulani, baadaye tutarudi tutakuja kufundisha na kitu fulani, hivyo tunatakiwa tuende kistari hivyo. Inshallah leo tutakwenda maajabu ya mti wa kifumbasi, na imani itakuwa ni sehemu ya 5, ingawa sehemu nyingine nimezifundisha kwa hali pasina kuonekana, nimefundisha kwa sauti. Kwa hiyo leo tutakwenda kufundishana mti wa kifumbasi kwa sauti ama kwa kuonekana. Mimi mwenyewe unaniona hapo, nikuelekeze ndugu yangu, nikwambie kifumbasi ni dawa miongoni mwa madawa makubwa yenye kupambana na wachawi ama kuharibu uchawi. Ndio maana ukijiona wewe mtaalamu usipotumia poza la mti wa kifumbasi, mambo yako yatakuta kuwa magumu. Nini maana ya poza? Mtu mwingine anataka kuuliza poza ni nini? Kumbe poza, ukaletewa mgonjwa sasa hivi labda ana joto kali ama anatetemeka, ana kile na hichi, jaribu kwanza kuchukua kifumbasi mchemshie kama huduma yako ya kwanza, hanywe, alafu chukua kifumbasi kingine kinaweza ukakichemsha kidogo, ukatia hata na mikaa mule kwa kuzimia kwa nia kusema lazima uchawi kama na nuksi na mikosi, mpe kwanza aoge. Tayari unapata nafasi ya kuweza hata kumwangalia mgonjwa wako ama kuandaa kimgonjwa wako umtibu kwa njia gani. Sio mgonjwa hapa amekuja sasa hivi anatetemeka joto kali, wewe unahangaika tu nitafute talasimu sijui nini. Mpe kwanza first aid ili mradi aweze kusimama katika nafasi ili wewe uendelee. Na katika miti ambayo inakubalika duniani kama miti mitano yenye kubadilisha uchawi, kifumbasi lazima ukiweke. So sawa, lazima umweke mti unaitwa kifumbasi. Ingawa wao mizimu wanaamini ule mti wao ni wa kwao, kwa sababu mzimu hata kama utakuta mkubwa vipi maporini, lakini ukienda kwenye mti wa kifumbasi ukaomba kwa kutumia jina la huyo mzimu kama unamfahamu, tayari atatii. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia wao ile harufu ya kifumbasi wanatumia kuja kuvuta ama kutumia ili wapate nguvu. Ndio maana tulikuwa tunafundisha katika masomo yaliyopita, mwenye kuchukua kifumbasi akakisaga, akachukua majani ya nanio ya mkaratusi akasaga, kama na mdaktari aweke umomo au hata karafumaiti aweke, au hata kama hiyo kifumbasi tu pamoja na mti wa nani mkaratusi asage vizuri, atengeneze kama sigara, akiwa anavuta mwili wake unafunguka, hata kama alirogwa na wachawi milioni 2 ili asipate ndoto, utafunguka na mambo yake yatakwenda kuwa mazuri. Kwa hiyo ukizungumza mti wa kifumbasi kwa mtaalamu, unazungumza ni mama wa miti yote.
Sawa sawa. Kwa nini? Yenyewe huwa inakuwa sometime kama ni paracetamol. Inaweza ikaingia kwenye dawa ya aina yeyote. Ukichukua dawa ya kutibu kifumbasi inakwenda, ukichukua dawa labda mafusho kifumbasi inakwenda, unataka dawa ya nguvu za kiume kifumbasi inakwenda, unataka dawa ya kuvunja uchawi, unataka dawa ya kufanya chochote inakwenda. Ndio maana unakuta waganga wengi ambao wanatumia kuhangaika kutoa masihiri nani hathari fisihiri fil buyuti, utawakuta wao wenyewe wanatumia mti wa kifumbasi kama poza yao. Utasikia chimba hapa, wanamwaga kifumbasi, wanachukua na dawa zao nyingine mbalimbali, utakiona kama umeweka chupa ni nini na vitu vingine, kwa sababu ni mti ambao wenye kubatilisha uchawi kwa haraka sana. So sawa, huu ni mti ambao wenye majukumu mengi. Ndio maana nawaambiaga watu, wewe kama mganga hautumii mti wa kifumbasi, wewe unafeli makusudi. Yaani makusudi, kwa sababu usije ukaniambia kwamba eti una dawa gani ambao inaweza kuleta matokeo ya haraka kama kifumbasi. Si kama hakuna, zipo, lakini tunategemea au tunasema nini, kifumbasi ni mti ambao ni rafiki wa watu. Karibu kila kona utauona na rahisi kupatikana, na vile vile bado rahisi hata kuuvuta, rahisi kuuchuma na mambo mengine. Kwa hiyo nikushauri ndugu yangu, hebu jaribu kuwa unapendelea hata kuchukua majani ya kifumbasi hata 20 hata 5 unatafuna, ili mradi ukiwa na meza tayari, kama una maradhi ya kichawi kwenye mwili wako utakwenda kuyaona yanabatilika. Tunaendelea hapo kukufundisha. Ukijihisi tu ukiona siku moja unatafuna unaondoka, siku moja unatafuna unaondoka, unajichukulia maradhi na majani ya kifumbasi kidogo, unatia kwenye maji unaoga, unatia kwenye maji unaoga, lakini kachume kwa nia, oga kwa nia yako, utakuja kuona baadhi ya mambo yale, ule uchovu uchovu na vitu vingine. Kwa mfano kama watu wenye vilinge, unashauriwa kuchukua kifumbasi pamoja na mdokteri, kifumbasi pamoja na mtu wa mdokteri, au karafu maiti, chukua harititi pamoja, chukua na ubani mashtaka. Ukiwa unatumia yenyewe unazichemsha kwa pamoja sawa sawa hivi vitu, ukiwa unamwaga kwenye eneo lako, kama linakuwa lina uchawi ama umetoa sheitani, labda mtu alikuwa na macheketu na misukulu nini na misokwe na vitu vingine, kwa hiyo tayari wale viumbe wataondoka, kwa sababu eneo lako ukimtoa sheitani haondoki mapema. Sawa sawa, sometime huwa anakaa hadi mpaka siku 40. Kwa hiyo kile kitendo cha kuchukua wewe inakwenda kukusaidia. Sawa sawa. Hiyo ni dawa mzuri, ni mzuri mzuri sana. Kwa unahitaji kuondosha kiza kwenye eneo lako, kufungua na mambo mengine. Lakini vile vile kifumbasi ni dawa ambayo katika mambo ya uzazi, kuna dawa inatumika kwenye nguvu za kuongeza mvuto, kufungua biashara, kwa watu wenye mifupa, maradhi ya tumbo, harufu ya mwili, kuongeza utamu, alafu kujifungua haraka. Kuna nyingine kuzibua hisia kwa mtu ambaye aliishiwa hisia za tendo la ndoa. Jinsi gani unaweza kutengeneza harufu ya mwili? Mtu akijiona na mwili mchafu, yani hata ukikaa hapa ana jasho jasho, kwa hapa sijui ni kitu gani kinachonatoa harufu. Chukua limao, chukua kifumbasi, changanya kwa pamoja, uwe unaoga asubuhi na usiku. Kama ukipata na maji ya mafuta ya miski udondoshia tone moja, uwe unaoga kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, harufu yako ya mwili itakuwa nzuri, kila mtu anaweza akakupenda kuwa na wewe. Lakini vile kwa wale mwenye maradhi ya tumbo ya aina yoyote, hata kama unatumbuliwa na maradhi ya tumbo ya aina yoyote, jitahidi kutengeneza juisi nzuri ya kifumbasi, alafu huo unakunywa. Hata vidonda vya tumbo unaweza kushangaa kama utakunywa kwa muda mrefu vinaweza vikapotea pasina shaka yoyote. Lakini kwa wale ambao wenye kusumbuliwa sana na mifupa, wachukue unga wa manjano wawe nao ndani, wafu wachemshe mizizi ya kifumbasi pamoja na majani yake. Huwa wanaweka unga wa manjano kidogo, wanakunywa kwa maradhi ya mifupa, mgongo, nini. Yani hii unaweza kusema ni kama massage ya OG. Unaweza kutengeneza hivyo na mambo mengine yakaendelea. Bado tunatupa pamoja katika mti wa kifumbasi inshallah, na imani tutakuja kufundishana na sehemu ya 6 ili mradi na wewe tuendelee kuja kufahamu zaidi na zaidi. Lakini napenda niwaambie, ukijiota umeota umekulishwa kitu, ama umeota umeamka una kichefuchefu kibaya, ama unahisi labda huyu mgonjwa na uchawi amemlisha, basi nenda katafute majani ya mtopetope pori sawa sawa, pamoja na majani ya kifumbasi. Kisha ukiichi kifumbasi utatwanga vizuri, utatia kwenye maji, utachukua majani ya mtopetope kidogo utatia kwenye maji, weka na mikaa 7 kwa nia ya kuzima uchawi wa kila siku. Na maana ukitia mkaa kwanza utasema Jumamosi, Jumapili na Jumatatu mpaka mwisho. Lakini utachukua ile mtopetope na hao majani ya mtopetope utasaga vizuri, unachukua na majani ya kifumbasi kidogo utakunywa. Kama ulilishwa uchawi utapatilika na unaweza ukatapika papo kwa papo. Ndugu zangu, usikose vitabu vyangu Mbagala za Kiemu pale inshallah, ili na wewe ukaweze kujifahamisha mambo mengi. Haya mambo ambayo tunazungumza yako ndani ya vitabu mbalimbali na tunafundisha na mingine ambazo sisi hatuna uwezo wa kufundisha hapa kwa njia ya internet. Kwa hiyo unaweza kupata kitabu kinaitwa Maajabu Mitishamba, unaweza kupata kitabu cha Safina Nzito, unaweza kupata Ngome ya Tiba, unaweza kupata Tarasimu za Moto.
Unaweza kupata kitabu kingine ambacho kinaitwa Jeshi la Jabari, Jiko la Uganga na vitabu vingine ambavyo Maajabu ya Barahatia, Ina Anzalnao. Kwa hiyo hivi vitabu unakaribia kila kimoja 30,000. Unaona vinane hapo, unaweza ukashangaa ni pesa ndefu sana kwa bei ya Tanzania. Lakini tumeweka ofa kila mmoja apate. Lengo tu tusaidiane. Unatoa 150,000 unapata vitabu vinane kokote ulipo duniani. Unaweza ukatumia kwa njia ya PDF, kama mabasi yanakuja kutoka Dar es Salaam unaweza ukatumiwa. Lakini kwa wale ambao wanahitaji mengi na mengi zaidi, unaweza ukajiunga na group langu la WhatsApp ili tuende kuzidi kuwasiliana. Namba zangu za simu ni 0655955994. Nenda pale Mbagala Zakhem ukaweze kujipatia kopi zako insha Allah taala. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV.